29 mwaka 2018 nikiwa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo leo hii mahakama imetoa uamuzi kuhusu dhamana kwa viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema. Mahakama hii imeamuru washtakiwa hao kuletwa mahakamani hapa Aprili 3 mwaka huu kwa ajili ya kukamilisha masharti ya dhamana. Awali mahakama hii iliarifiwa na upande wa mashtaka kuwa washtakiwa wameshindwa kuletwa mahakamani hapa kutokana na gari la magereza kutoka Segerea kuwa bovu. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hii Wilbard Mashauri ameyataja masharti ya dhamana kuwa ni kuwa na wadhamini wawili watakao saini bondi ya shilingi milioni 20 kila mmoja. Vile vile wadhamini hao wanatakiwa kuwa na barua kutoka serikali ya mtaa au ya kijiji pamoja na nakala ya vitambulisho. Mara baada ya kuahirishwa kwa kesi hii, viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakatoa hisia zao.
Tulisema jana katika kikao chetu cha kamati kuu cha dharura kwamba tumekuwa tukiwa na wasiwasi sana na masuala ya dhamana, lakini tukasema kwamba sio mahakimu wote wana mtazamo finyu. Kwa hiyo leo tumeshukuru na jamhuri inatoa notice, imetoa taarifa ukata rufaa, na mliona pale hoja nyingi zimetolewa. Sasa kimesikitisha mimi ni kwamba tunafundisha wazi wazi chuo kikuu kuna tofauti kati ya taarifa na rufaa. Notice of appeal ni taarifa. Unaweza ukapata proceedings usikate taarifa, usikate rufaa. Sasa inakuwaje? Mtu atakaa ndani wakati huu hutaki kukata rufaa, au umepata zile proceedings ukaona ukachelewa kukata rufaa. Kwa hiyo mimi nimefurahi hakimu ameelewa ujanja ambao serikali itaka kutumia na haki imetendeka, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni sawa na kuhanithi uamuzi ambao tayari umetolewa alafu unataka kuhijack.
Tunajua kwamba kuna majaribu ambayo kwa makusudi mazima yamepangwa dhidi ya chama chetu, lakini viongozi wake wako imara, chama kiko imara, wanachama wako imara, na sisi tunawaambia wanachama watulivu. Leo tumekusanyika hapa, wajumbe wa kamati kuu wote, sekretarieti yote, wabunge wote wa Chadema kutoka Dodoma, pamoja na madiwani wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wetu, tukionyesha umoja wetu na tukionyesha kwamba sisi mbinu zozote dhidi ya hujuma ya chama chetu ambazo tunajua zinapangwa, sisi tuko tayari kukabiliana nazo kisiasa, kisheria na kwa namna yote itakayofaa.
Pamoja na masharti ya dhamana kuwa wazi kwa viongozi hao, lakini wameendelea kubaki mahabusu katika gereza la Segerea mpaka Aprili 3 mwaka huu watakapokuja kukamilisha masharti ya dhamana katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu. Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, likiwemo shtaka la kufanya mikusanyiko isiyo ya halali. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Hadija Jumanne, MCL Digital, Dar es Salaam.